Nitoe wito kwa sababu hizi changamoto zote tunazozizungumza ziko chache ambazo pengine itatuchukua muda kuzimaliza, lakini nyingi zake tunaweza kuzimaliza kupitia elimu. Tunaweza kuzimaliza kupitia elimu. Kwa maana ya kwamba mwanamke mwenye ulemavu aliyesoma, changamoto zake zitakuwa chache kuliko yule mwanamke mwenye ulemavu ambaye hakupata fursa ya kusoma. Kwa sababu yeye ataweza kwenda kutafuta kazi na fursa zinakuwa ni nyingi zaidi. Lakini huyo ambaye anajishughulisha mwenyewe hapa na pale, nguvu zikimuisha ndio basi tena. Kwa hiyo na yeye anapata manyanyaso zaidi ama ukatili zaidi, kwa sababu mtu anajua kwani wewe utafanya nini, huna cha kufanya. Kwa hivyo nitoe wito na msisitizo kwenye elimu. Sisi wanawake wenye ulemavu tuendelee kutia bidii katika kusomesha watoto wetu. Lakini pia hata sisi ambao hatuna ulemavu, wenye watoto wenye ulemavu, ili kuwapunguzia mzigo wa changamoto, tuwapeleke watoto wetu shule. Na hapa mbele tunayo mifano iliyo hai. Watoto wawili ambao wamesoma tuko nao hapa mbele. Wameweza kupata hizi fursa kwa sababu ya elimu yao na si kwa ulemavu. Lazima tuelewane vizuri hapa. Sio kwamba hizi nafasi zimepatikana kwa kuwa ni walemavu basi wamepewa hizi nafasi. Hapana. Huyu naibu katibu mkuu wa Wizara ya Katiba na Sheria ni mwanasheria huyu. Ni wakili. Amesoma nini? Sheria. Si ndio jamani? Wanawarsha. Na Ikupa naye ana degree ya pili pale. Unajua mtu wa kujisemea mwenyewe huwa ni kazi ngumu. Lakini huyu ni mtu wa mahesabu. Kwa hiyo si mambo marahisi rahisi hivi. Lakini amesoma, na sio kwamba darasani mtu anapewa maksi kwa kuwa yeye ni mlemavu. Anapewa maksi kama watoto wengine. Kama amefeli amefeli, kama amefaulu amefaulu. Kwa hiyo nitoe wito kwetu sisi wazazi ambao ni walemavu na tuna watoto wenye ulemavu, watoto wetu wapelekwe shule. Na wazazi ambao hatuna ulemavu lakini tuna watoto wenye ulemavu, watoto wetu wapelekwe shule ili kuwapunguzia mzigo wa changamoto zile ambazo zinapitiwa na watu wenye ulemavu. Niwaombe sana ndugu zangu, tuwapeleke watoto wetu shule, japokuwa nafahamu wazi kwamba ziko changamoto za huduma huko shuleni, na ndio tunajaribu sasa kuzitatua ili mtoto mwenye ulemavu afurahi anapoenda shule. Kuna mazingira ya choo, pengine anaona akienda huko ataendaje chooni, yeye anasota na choo ni kichafu mpaka nje, kwa hiyo anabidi ashike chini na mambo kama hayo. Lakini sasa serikali inajaribu kwa upande wake, lakini hata sisi watu wengine na viongozi wengine tunajaribu kuona namna ya kutatua hizo changamoto ili mtoto mwenye ulemavu anapoenda shule asijisikie vibaya, anapotaka kwenda haja aende vizuri, asishike chini wala asijisikie mnyonge kwamba sasa anaenda shule, sasa nyumbani kutakuwa mbali kwenda kujisaidia. Hapana. Ni maeneo ambayo huwa tunazungumza mara nyingi, tunazungumza mtoto wa kike akiwa kwenye hedhi, choo kikiwa sio kizuri, kukiwa hamna maji shule, atarudi nyumbani ama anashindwa kabisa kuhudhuria masomo. Lakini sasa ukimfikiria mtoto mwenye ulemavu akiwa kwenye hali hiyo, hali inakuwa ngumu zaidi. Kwa hivyo nitoe wito pamoja na hizi warsha, lakini tutoke nje tukafanye kazi kwenye mazingira ya kuboresha miundombinu ya elimu kwa ajili ya watoto wetu wa kike, watoto wetu wa kike wenye ulemavu, kwa sababu changamoto zao zinakuwa nyingi zaidi. Nafahamu kuna vifaa ambavyo huwa vinagawiwa. Mtoto mwingine anaweza kawa na mazingira yale ya kusota, kwa hiyo anahitaji baskeli, baskeli hana. Lakini kadri zinavyokuja ndivyo ambavyo sisi wazazi tutaweza kufikiwa na hao watoto. Kwa maana ya kwamba kama una mtoto mwenye ulemavu akienda shule, hata kama hana baskeli, atakapoonwa kule shule itaonekana kuna uhitaji wa baskeli akiwepo shule. Kama hayupo shule, uko naye nyumbani, hakuna mtu atamuona na hakuna mtu atajua shule ile ina mtoto mwenye ulemavu, kwa hivyo anahitaji labda fimbo kama ana ulemavu wa kutokuona, Ama shule ile kuna mtoto wa ulemavu huu na ulemavu huu pale shuleni hawezi kupata hizo huduma, inabidi apelekwe shule nyingine. Kwa hivyo tunaomba wazazi mtusaidie. Na ninyi, kwa sababu nimefurahi kwamba ni wenzetu wenye ulemavu mnatoka kama mikoa yote hivi mmepata uwakilishi hapa. Kule mnakoenda mjaribu kuongea na hawa wazazi. Ukishasikia mtu kajifungua mahali pengine mtoto mwenye ulemavu, zungumza naye ili ajue wewe umeweza kusonga pamoja na ulemavu wako, asione kwamba sasa ndio mzigo unaishia hapo. Lakini akimsomesha yule mtoto, akimpeleka shule, akaonekana yupo mtoto mahali fulani, basi anaweza kupata huduma kirahisi. Na hata hawa wadau ni kwamba wanatoa pale wanapoona kazi inafanyika. Wao hawawezi kujua majumbani kuna watu, lakini ukiwapelekea kwamba jamani, shule fulani kuna watoto wenye ulemavu wanahitaji baskeli, na wao wanawaona kabisa watoto wako pale, watanunua hizo baskeli. Kwa hiyo tuwapeleke watoto shule ili wadau wetu pia wapate urahisi wa kuweza kutuhudumia.